Refresh.
Tupo na Lava Lava, Mr. Love Bite ambaye amestep in kwenye refresh ya Wasafi TV. Moja kati ya kazi kali kutoka kwa Lava ambazo aliziachia hivi recent ni pamoja na ngoma ya Bado Sana aliyomshirikisha Diamond Platnumz ambayo ilifanya vizuri sana sana sana. Lakini habari ambayo ipo ni kwamba Baddest, msanii Baddest anadai kwamba yeye ndiye aliyeiandika hiyo ngoma ya Bado Sana. Sasa walimwengu wanahoji vitu vingi sana, kama ni yeye mbona credits hapati? Lakini tunataka pia kusikia confirmation kutoka kwa mwenye wimbo ambaye ni wewe. Hebu tueleze nini ambacho kinaendelea, is it true or not?
Baddest, tukiacha yeye ni msanii, lakini kuna watu najua wengine hawajui kama yeye ni producer. Kipindi naanza kufanya idea Bado Sana, nilienda kwa Baddest kufuata beat tu. Hiko ndio kichwa cha muhimu. Nikamtafuta nikamwambia nina vitu ambavyo naona kabisa ukitengenezea beat naweza nikafanya kitu kikubwa sana. Baddest ni producer pia. Kwa hiyo nikaenda, sikujua kama alitingwa na vitu vingi, kwa sababu mimi nimeongea naye kwenye simu nikakutana naye, lakini akanikutanisha na producer mwingine aitwa Mr. LG. Akaniambia bwana, kuna mishemishe niko nazo, ngoja akakuanzia kufanya project. Umeelewa? Nikaenda na Mr. LG studio, akaanza kufanya beat, mimi pasipo kumwambia. Ikapigwa beat, nikamwambia Baddest uko wapi? Akasema atakuja, amesema tuanze kutengeneza. Umeelewa? Nikamwambia sasa, kwa sababu mimi ni mara kwanza nakutana naye, ingebidi kwanza anisikilize na kitu gani nimekuja nacho ili ajue idea zangu na vitu kama hizo. Lakini sio mbaya, mimi niko na idea yangu inaitwa Bado Sana. Fungua project nyingine tutengeneze beat mpya. Kwa hiyo tukatengeneza beat mpya mimi na Mr. LG, nikarekodi Bado Sana kila kitu. Mimi nimetoka kwenye muziki wa taratibu sana. Baddest baadaye akaja. Nilikuwa nisharekodi Bado Sana, yani vitikio vyote nisharekodi. Na mistari lakini kwa uandishi wangu nikawa kuna muda kama nahitaji niulize watu ambao wamezoea kwenye hiyo muziki ya kuchangamka sana. Kwa hiyo naweza kusema kwa nafasi yake alichosema amechangia, msimuelewe vibaya. Kwa sababu mimi kwa mfano nimesema ngoja kwanza ni dange dange mambo ya kuwa na mpenzi. Nimezoea kwa Mpalange, eti unipeleke Mbezi. Labda mara kwanza nilikuwa sijasema eti unipeleke Mbezi, nikasema nimezoea labda si wadhi yangu kwa Mpalange, eti unipeleke Mbezi. Yeye akatwist akasema nimezoea kwa Mpalange. Kwa hiyo amesaidia kutwist maneno, sio kuandika nyimbo. Kwa sababu kama ingekuwa kila anayetwist maneno anakuwa ni mwandishi, hata Gachi B alisaidia pia kuniambia imba hivi, imba hivi, basi naye tungemuita ni mwandishi.
Ngoja kwanza ni dange dange mambo ya kuwa na mpenzi. Bado sana. Nimezoea kwa mpalange eti unipeleke Mbezi.
Lakini pia Lava, tukizungumza kwenye upande wa muziki, career yako, tumekuwa tukizoea kuona wasanii tofauti tofauti, precisely wasanii kutoka record label ya WCB wakiwa wanaandaa show zao binafsi kwa ajili ya nyumbani walikotokea and stuff like that. Tuliona Diamond Platnumz alipofikisha miaka 10 katika muziki alienda Kigoma akafanya bonge moja la show, lakini ameshawahi pia kufanya show nyingi sana za kwake binafsi kama One Man One Mic na zingine kibao. Swali linakuja kwa upande wa Lava Lava, hatujawahi kuona ukiandaa show yako wewe binafsi, plan zako ziko vipi?
Ukifanya homecoming inabidi hata timu yote ya Wasafi kusupport kurudi nyumbani. Sasa hiyo timing kidogo imekaa vibaya, lakini Bunju ni sehemu ambayo nimekulia pale, nimeishi pale. Yaani naweza kusema kama nimezaliwa pia hapo. So naheshimu sana mchango wao, najua wananisupport, nitafanya vitu vikubwa sana, lakini sitaki kukurupuka. Umeelewa? Kwa hiyo nafanya vitu kwa, ndio maana unaona hata wimbo wangu wa Wanga nataja Bunju, wanangu wa Bunju, maana naita Bunju Boy. So I love them. Najua kuna siku nitafanya kitu kikubwa juu yao. One day.
Shukrani sana kwa time yako bro.
Peace and love bro.
Wakimaliza shida zao wanakwenda.
Refresh.